Okay, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, mwanadada ambaye anafanya vizuri katika kiwanda cha Bongo Flava, namzungumzia Zuchu kutokea katika lebo ya WCB. Zuchu alipata dili siku kadhaa zilizopita kuperform katika moja kati ya jukwaa kubwa sana la mpira, nazungumzia CHAN, and it was a big issue kwake kwa sababu alisema ni moja kati ya ndoto zake ambazo alikuwa akitarajia kwamba siku moja atafanya kitu kama hicho. Ilikuwa kuna maneno mengi sana, lakini aliweka clear na kusema kwamba hiyo ilikuwa ni ndoto yake na yeye kama msanii atahakikisha anafanya vizuri. Alifanya interview na media kadhaa huko nchini Kenya mpaka kufikia hatua kutoa machozi that ili ambayo hiyo hicho kitu ambacho kilikuwa kikionyesha kwamba ilikuwa ni kitu kizuri sana kwake na ilikuwa ni ndoto yake kufanya performance kubwa kama ile. So usiku wa kuamkia leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuchu ameilalamikia Chani kwa kushindwa kukamilisha malipo yake. Yaani licha ya kufanya performance kubwa kinamna ile, lakini Chani wameshindwa kumlipa pesa yake na namaanisha kushindwa kumaliza malipo ya performance ile, though alifanya kama wao walivyotaka kwamba anatakiwa afanye show bora na yeye alifanya kama ilivyokuwa ikitakiwa. So amelalamikia Chani kwa ujumbe mrefu sana pale kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu kwamba Zuchu alikuwa ndo headline katika ile show. So amesema kwamba management yake imekuwa ikiwafuatilia ama ikiwakumbusha mara kwa mara, lakini Chani wameshindwa kuwazingatia kinamna moja ama nyingine. So mwanadada Zuchu amesema hivi kama Chani watashindwa kukamilisha malipo hayo, basi atachukua hatua za kisheria ili aweze kupata haki yake. Kupitia ukurasa huo huo wa Instagram, baadhi ya mashabiki wametoa komenti zao kwa Zuhura, lakini kama tunavyomfahamu Zuchu ni moja kati ya watu ambao hawajakaa kinyonge, utakavyokuja ndivyo atakavyokupokea. Kuna shabiki mmoja amemwambia Zuchu, umekurupuka sana kuandika hapa, huu ujinga, sometime ela sio kitu sana, value yako inapimwa kwa majukwaa makubwa, Kafu ni wakubwa kuliko wewe, simaanishi usilipwe, lakini kwa nini uwachafue? Ina maana ina maana umeshindwa kabisa kutafuta namna ya kuwasiliana nao hadi uje mtandaoni. Mimi shabiki yako, lakini ebu punguza ujinga Zuchu, wewe sio mtoto, ni mtu mzima, tumia akili zaidi kuliko mihemko. Zuchu akamjibu huyo shabiki na kusema kwamba tena kwa herufi kubwa, mihemko unayo wewe, eh? Miemko unayo wewe. Kama ni wakubwa hivyo then wangeheshimu kazi za wasanii. Niliacha show ya milioni 80 Tanzania na kupushi kazi zingine kwa kubadilisha ratiba ili kazi yao iende. I am a leader not speaking up. Kwa kuhofia ukubwa wa taasisi ndo kunafanya wanamuziki wanadidimizwa. So siku nyingine kabla hujaja kuropoka, waza timu nzima inayonitegemea hiyo pesa, inayotegemea hiyo pesa na kazi kubwa iliyofanyika na heshima na juhudi za kuwatafuta na wao kuogopa kuleta cheki na repeat feki, kisha ndo useme nimekurupuka. Kwenye ujumbe wake Zuchu alisema kwamba Kafu waliipa management yake check fake na ripoti feki, ina maana hazikuwa halisi, ina maana kama kuna ujanja fulani hivyo walikuwa wakiufanya Kafu kwa Zuhura kwenye swala zima la malipo. Imekuwa ni kawaida kwa wasanii wadogo kuperform lakini kushindwa kulipa, kwa wasanii wa kawaida kuperform show za ndani na kushindwa kulipa. Hatukuwahi kujua kama katika show kubwa hivi pia wanaweza wakaleta miyeyusho katika upande wa malipo, lakini Zuchu amekuja kufunguka. I think hii inaweza ikawafungua masikio kidogo wasanii na kujua vitu gani ambavyo vinaendelea kwenye game. Mimi hapa naitwa Jojo TZ na hii ni Galaxi Media. Tukutane baadaye.